Fullshangwe TV, habari zaidi.
Lakini ndiyo maelekezo ya CAF, na kwa masikitiko makubwa tunapenda kusema kwamba mechi yetu na Merrikh itachezwa bila kuwepo mshabiki yoyote uwanjani, ukiacha staff na afisas kutoka mamlaka ya mpira labda na Simba na Merrikh na hao wanaotoka CAF. Simba ishazoea kucheza bila washabiki nje ya Dar es Salaam. Tumefanya hivyo Nigeria, tumefanya hivyo Zimbabwe, tumefanya hivyo Kinshasa na tumefanya hivyo Khartoum. Lakini kwa kadri ninavyofahamu, katika uhai wa Simba Sports Club ambao mwaka huu utatimiza miaka 85, sikumbuki kwamba Simba ishawahi kucheza mechi yoyote Tanzania bila washabiki. Sikumbuki, iwe kwa adhabu au kwa maelekezo kama haya waliotoa CAF. Na hii ieleweke, si adhabu. CAF ndio wenye mpira wao Afrika, na hii ligi inaendeshwa na CAF. Maamuzi ni yao, huna namna ya kuwaeleza. Ni kama vile walivyoturuhusu kucheza na washabiki kwa idadi fulani, na sasa wametuambia cheze bila washabiki. Sisi Simba hatuna namna ya kufanya, hata kama tutasikitika, lakini lazima turidhie, na tumeridhia. Hivyo tunawaomba washabiki wetu wasijisikie unyonge. Najua wengine walishajiandaa kuja kushangilia, wengine washajiandaa kutoka mikoani, lakini tunawaomba radhi sana, ni maelekezo ya CAF ambao ndio wenye mpira wao Afrika. Okay, tunaendelea kufanya juhudi mechi zijazo waturejeshee washabiki, lakini kwa hivi sasa mechi yetu na Merrikh itapigwa bila washabiki. Tulipata sare ugenini bila washabiki, tunakuja nyumbani kucheza bila washabiki. Tunaamini insha Allah tutashinda. Na kihistoria, Simba ambayo inatumia jina la mnyama lion kwa maana ya simba, kuua kimya kimya yule mnyama simba porini. Simba hana mbwembwe katika kufanya uwindaji wake wa kutafuta kitoweo. Haui kama vile anavyoua chui au mbwa mwitu. Simba anaua kimya kimya. Kwa hiyo hii mechi tunakuwa na slogan ya silent killers, wale wachezaji ndio kwao hiyo ingie. Simba silent killers, wanaua kimya kimya, wana uwezo wa kumpata adui yao wakamparura, washabiki watasaidiana na sisi kupush hiyo ili waingie wachezaji, kwamba wanaweza kwenda kucheza kwenye mechi kwa kushinda kimya kimya bila washabiki. Ndio tafsiri yake hiyo. Ni vita ya kimya kimya. Ukitaka uite hiyo ya kimya kimya, lakini mimi nafahamu kabisa kabisa kwamba mnyama simba hushambulia na huua bila makeke, na kwa sababu sasa hivi tumeelekezwa hivyo, kuua huku si kwa kupigana mirafu ya shingo kama ajuzi, ni ile ya uwanjani, unashinda kimya kimya. Wachezaji wetu wameshazoea kucheza mbele ya maelfu ya watu.
Hasa wakiwa kwa Mkapa. Lakini pia washazoea kucheza bila watu wakiwa nje ya Dar es Salaam. Kwa hiyo watumie uzoefu huo ambao tayari washaupata. Tumecheza kama nimekutajieni mechi karibu 4 tushacheza bila mashabiki. Naamini wana experience ya kucheza bila mashabiki. Ndio ukubwa wa klabu yetu ulivyo.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.